Moja kati ya issue ambayo inazidi kutengeneza headline kinoma noma this time around ni ile issue ambayo inamhusisha mtu mzima Rajabu Abdulkahali, namzungumzia CEO wa lebo ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide. Moja kati ya kijana ambaye alizaliwa siku ya tarehe 15 ya Machi ya mwaka 1994, na issue hiyo ni kitu ambacho ameweza kukiposti usiku huu, pengine kimeweza kushtua wengi kutokana kwamba Harmonize ni mmoja kati ya watu ambao hatujawahi kumnotice kwa namna moja ama nyingine akiwa anazungumzia kifo chake au akiwa anajitabiria kifo kwa namna moja ama nyingine. Lakini this time around kupitia katika post ambayo ameweza kuipost usiku huu, ameweza kuzungumzia issue ambayo inahusiana moja kwa moja na kifo chake. Sasa kazi yetu waga ni ile ile tu ya kuweza kukuletea zile vitu zote kale ambazo una deserve kuzipata kutokea January to December, Monday to Sunday morning till next morning. Lakini tunachoomba, tunaomba mwishoni mwa video hii usahau kutokea maoni yako ya comment section. Kumbuka pia kula kushare pamoja na kusubscribe. Utakuwa wakati tu ambao umeweza kutisha kinoma noma. Bana, kabla sijaweza kufika mbali, nipende kutoa shout kwa nini kutokea 254 Kenya. Mnasema mnatupenda na mnaelewa kile kitu ambacho tumekuwa tunakifanya. Wananchi kutokea Uganda 256 tuna appreciate ule unyama ambao mlikuwa mnaufanya kwenye comment section, bila kuwasahau wananchi kutoka ndani mipaka ya 245 Bongo Tanzania. Mmekuwa ni wale ambao mmekuwa mna show love sana, mnasema mnatuelewa na mnaelewa kile kitu ambacho tunakifanya, kwamba mnatupenda na sisi tunawapenda pia. Sasa kitu ambacho ameweza kukiandika Harmonize kimeweza kuwashtua wengi na wengine wakaweza kuhusishanisha moja kwa moja, pengine Harmonize anataka kuvuta kamba siku za hivi karibuni, kutokana na kwamba ameanza kuongea kitu ambacho kinahusiana na yeye kuweza kufariki. Sasa mimi sitaki nikuchoshe unichoshe wala tusichoshane. Nataka nikupeleke moja kwa moja mpaka kwenye post ambayo ameweza kuiposti mnyama mkali Rajabu Abdulkahali usiku wa leo, na utaweza kuniambia kwa namna moja ama nyingine, utaweza kuchangia maoni yako kwa kile ambacho Harmonize ameweza kukiandika kupitia katika ukurasa wake wa Insta story. Kazi yangu ni ile ile as I told you before, ni kukuletea ule unyama bila kupoteza muda. Nataka nikusogeze kwa kile ambacho ameweza kukiandika. As you know, mapema leo Harmonize imeweza kutoka ngoma ambayo yeye ameweza kushiriki kwa namna moja ama nyingine kuweza kutengeneza remix ya nyimbo ya Champion ya mwanamuziki Kontawa. Sasa kupitia katika Insta story, ngoma hiyo ambayo ni Champion Remix ameweza kuipost kupitia katika Insta story, lakini akawa amesindikiza na ujumbe ambao unasomeka hivi: "Lol, so if I die today everybody will talk about me just like the way them talking about Kanumba. Wow, respect me now, I wanna feel your love. Acha kuficha ficha ukweli, no one can do this level." Akawa ameandika kitu hicho. Kwa tafsiri ya haraka haraka anamaanisha kwamba hata nikifa leo kila mtu atakuwa ananiongelea kama ambavyo kila mtu anamuongelea Kanumba. Anaendelea kusema kwamba inabidi niheshimu leo, unabidi uache kuficha ficha ukweli, uko hivi hivi, hakuna mtu ambaye anaweza akaimba kama mimi kwenye game la muziki wa Bongo Flava. Pengine ndio kitu ambacho ameweza kukipigia msumari na kukikazia hivyo kwamba heshima yake aweze kupewa sasa hivi, kutokana kwamba akishakufa heshima ambayo atapewa kila mtu atakuwa anamuongelea, na heshima ambayo atapewa itakuwa kama ile ambayo alipewa marehemu Stephen Charles Kanumba. Hichi ni kitu ambacho ameweza kukisema mtu mzima Harmonize. Nimeweza kuona maoni tofauti tofauti kupitia katika peji tofauti tofauti za udaku. Wengi wanaweza kukihusishanisha ambacho ameweza kukiandika Rajabu Abdulkahali pamoja na pengine kifo chake. Tunafahamu kabisa kwamba siku za hivi karibuni vimekuwepo vifo vya watu wengi maarufu, vifo vya mastaa, mlundikano wa vifo. Pengine watu wanahisi kwamba anajitabiria kifo, lakini watu wengine pia wanazidi kumtetea kwa namna moja ama nyingine na kusema kwamba ni mmoja kati ya watu ambao alideserve kuweza kuandika hivyo, kutokana kwamba watu siku za hivi karibuni wamekuwa hawapeani ile heshima kipindi ambacho bado wako hai. Watu wamekuwa wanapeana heshima kipindi ambacho tayari wenzao wameshakufa. Na moja kati ya post ambayo imeweza kwenda viral sana ni post ambayo aliiweka mwanamuziki Mrisho Mpoto siku za hivi karibuni, akiwa anasema kwamba watu wengi hawajali kuhusiana na matatizo, watu wengi wanajali kuhusiana na matokeo ya matatizo yako. Ndio maana wanasema kwamba jali afya yako, kwa sababu ndio maana ukishakufa wanachanga. Pengine wanaweza wasikuchangie kipindi ambacho uko hoi unaumwa na vitu fulani kama hivyo, lakini ukishakufa
lazima tu kwa lazima watakuchangia. Sasa ndo vitu ambavyo pengine Harmonize alikuwa akivilenga na kusema kwamba pengine heshima yake aweze kupewa sasa hivi kutokana kwamba kisha kufa watu wengi watakuwa wanamuongelea yeye kama Kanumba. Lakini pia ukiachana na story hiyo ya Harmonize kuweza kuzungumzia kifo chake, kuna story ambayo inahusiana na mnyama mkali Rajabu Abdulkahar, kile kitu ambacho ameweza kukiportray au ujumbe ambao ameweza kuportray katika ngoma hiyo ya kwake pamoja na Kontawa. Ni ngoma ambayo inafahamika kama Champion Remix. Ni nyimbo ambayo Harmonize ameimba na mwanamuziki Kontawa. Pengine watu wengi wameweza kuhisi kwamba Harmonize ndiye mtu ambaye ameweza kuomba collab kwa Kontawa kutokana kwamba ni moja kati ya ngoma ambayo imeweza kuwagusa wengi, ni moja kati ya ngoma ambayo imepata mapokezi makubwa this time around kwenye game ya muziki wa Bongo Flava. Na tunajua Kontawa ni mmoja kati ya kijana ambaye this time around yupo kwenye mainstream, na tunaweza tukasema kwamba ni mmoja kati ya vijana ambao wapo kwenye new generation. Ukimzungumzia Kontawa, ukamzungumzia Platform, ukamzungumzia Dayo, ukamzungumzia Lord Music na ukamzungumzia Mavokali, ni vijana ambao tunaweza tukawaita new generation kutokana kwamba vijana ambao wamekuwa wakifanya poa, vijana ambao wamekuwa wakikimbiza, vijana ambao wamekuwa wakijitahidi kuweza kutetea taji, ni vijana ambao wamekuwa wakitafuta ugali kwa kutumia jasho lao halali na si tu kwenda kutumia njia ambazo pengine sio sahihi. Sasa Harmonize watu wengi wanahisi kwamba ndiye mtu ambaye ameweza kuomba collab, aweze kuingia katika collab hiyo na kuweza kuipaisha ngoma hivyo kama ambavyo amekuwa akifanya kwenye baadhi ya ngoma. Tuliona akiwa anafanya remix ya nyimbo ya Mabantu ambayo inafahamika kama Utamu, na nyimbo kadhaa ambazo Harmonize anahofiwa kuwa ndiyo moja kati ya ambao ameweza kuomba remix ya nyimbo hizo. What you got to know, I gotta know more words to say, but what I can say, I do say thank you for each and everything. And if you're gonna comment, please drop a comment kwa comment section. Utakuwa umetisha like nobody's business. I think you already know what it is. Don't get it twisted. Sisi ndio watu ambao tumekuwa tukiunlock hizo entertainment zote kale ambazo una deserve kuzipata. Tumekuwa tukiachia zile entertainment zote pure ambazo umekuwa ukideserve kuzipata kutoka kwetu. Nazungumzia tinga namba 1, Elly Media. If you got a comment, usisahau kudropsha comment yako kwa comment section. Kama ambavyo nimekuambia, utakuwa wakati ambao mmeweza kuumiza sana kutokana kwamba tumekuwa tukifanya ule unyama wote ambao umekuwa na deserve kuweza kupata kutoka kwetu sisi kama Elly Media. Napenda kutoa shout out pia kwa wanetu wengi ambao mmekuwa mkitusupport kwa namna moja ama nyingine, tumekuwa tuna appreciate sana. Wanetu kutokea pande tofauti tofauti, tumekuwa tukiappreciate ule unyama ambao mmekuwa mnatuonesha. What you got to know, I got no more to say. What I can say is thank you for each and everything. Na sign out, boom shakalaka.